Kwa majina naitwa Angel Deus.
Angel Deus.
Ndio.
Ndio.
Nimeokoka.
Umeokoka, unampenda Yesu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Umeokoka, unampenda Yesu.
Ndio.
Ndio, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma. Msukuma mzaliwa wapi? Mwanza au wapi?
Kahama.
Kahama.
Ndio.
Tuambie sasa, unataka kumshukuru Mungu kwa lipi? Nini Mungu amekusaidia ambao unasema leo nimetoa sadaka yangu ya mfungo siku 4 kwa sababu namshukuru Mungu amenisaidia katika 1, 2, 3, nilikuwa hivi na hivi na hivi.
Katika Mimi kabla ya kuokoka
Ndi usimwogope mtu yeyote hapa.
nilikuwa ni mtu wa ajabu sana.
Ulikuwa ni mtu wa ajabu, eh?
Ndio. Mimi nilikuwa bamedi.
Ulikuwa Bamedi.
Ndio, mtu ambaye nilikuwa nakunywa pombe, bangi nimevuta.
Eh?
Ndio, yani nilikuwa ni mtu wa ajabu sana kiufupi yani. Na mambo ya baa, hamna asiyejua uzoefu wa baa.
Ndio, ndio.
Mtu ukiwa bamedi, kila kilicho mbele yako unapita.
Ndio, ndio. Ndio. Naelewa vizuri, ndio.
Ndio, kabla ya kuokoka.
Eh? Hiyo kazi umefanya kwa muda gani?
Nimefanya kwa miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Unatumikia hicho kifungo.
Ndio.
Maanake hicho ni kifungo, amen. Unapoona watu kule, hicho ni kifungo yao. Wanahitaji Yesu awasaidie, amen. Eh?
Yaani mimi nilikuwa mtu ambaye sioni shida kuvunja ndoa ya mtu. Ndio. Yaani nilikuwa nikiamua jambo langu nimeamua.
Ukiamua umeamua.
Ndio.
Usiogope, usiogope. Nataka wasaidie hapo, wasaidie. Kuna watu humu. Nataka waponye mioyo. Amen.
Lakini kanisa lilipofunguliwa hapa, nikaja nikamwambia mdogo wangu Mariamu, nikamwambia anzeni kwenda kuabudu pale, mimi nahisi kabisa pale Mungu anaweza akasaidia, lakini uwe unatuombea.
Ndio. Ndio.
Basi akatia akaanza kuja hapa. Tukaa na huo Bamedi nilikuwa naufanyia Shinyanga. Tukaa tunakuja hapa nyumbani, tunakaa kama ni siku 3, tunarudi.
Ndio. Ndio.
Siku moja tulikuja, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Tulikuwa na kawaida tunasikia tu mkiwa mnaomba, sisi tunaona kwamba mnatupigia kelele, tunashindwa kuangalia hata TV ndani makelele.
Ndio, ndio.
Ndio. Hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili moja, tumo ndani na mdogo wangu hapa. Mariamu alikuja kanisani. Lakini hiyo siku Mungu alituona tukiwa ndani huko huko.
Ndio. Usilie sasa jamani. Mungu ameshakuokoa.
Mtumishi wa Mungu alimtuma Mariamu akasema, kawaambia dada zako wanachokufanyia sio kizuri. Sasa alipokuja kutuambia lile neno, mimi nikasemaje? Mbona mdogo wangu nampenda sana, sijawahi kumpiga, sijawahi kumfokea, wala hajawahi kukosa kitu chochote kutoka kwangu. Na wala mimi sijawahi kwenda kwa mganga kumchezea mdogo wangu. Ni nini ambacho namkosea? Ndio tukawa tumekaidi kuja. Wakatufuata kwa mara ya pili. Moyo ukatutuma tu tuje. Tukawa tumekuja hiyo siku ya Jumapili humu kanisani. Tukakaa na we mtumishi, tukawa tumekuelezea maisha yetu. Ukatutia moyo, ukatuambia utatusaidia. Ndio. Ukatuuliza nini tunapenda, tukakwambia kwamba sisi tunataka tufanye biashara, na ulikuwa na sisi kabisa kututafutia hata mtaji tufanye biashara tuokoke. Tulipotoka hiyo siku ya Jumapili, kesho yake tukarudi kule kule Shinyanga.
Mkarudi tena?
Ndio, tukarudi.
Ndio.
Lakini tangu hiyo Jumatatu nilivyorudi kule mambo hayakuwa mazuri.
Mambo hayakuwa mazuri.
Ndio. Ni tofauti na nilivyokuwa nikikaa zamani.
Kwa sababu umekanyaga madhabahuni, eh?
Ndoto zangu zikawa ni za ajabu mpaka nikawa nakupigia simu. Nakuwa namuona mtu anakuja, yani kama ananiangalia kama anapata fedhea sana, yani alinijia kama mara 3 kwa sura moja hiyo hiyo.
Anaangalia anapata fedhea kama fedhea ipi? Yani anakuwa ni waje huyo mtu?
Yani ni mtu ambaye namfahamu, yupo kwenye familia, akinikuta yeye eneo ananionya.
Anakuonya.
Ananionya, ananiambia niache.
Malaika hao, hello.
Siku ya kwanza hivyo akanijia, siku ya pili, ya tatu, mpaka nikamwambia Mariamu, naomba uende kwa mtumishi ukamwambie Mimi kinachonitokea, siku moja ukaja nikaja nikaongea na wewe ukaniambia hiyo nani ni jambo ambalo utakuja kulipata mbeleni la aibu, unatakiwa urudi mapema.
Ndio.
Ndio.
Endelea.
Nikawa nimekaa hivyo, lakini kukaa kwangu kote huko sikuwa na amani kabisa hata kidogo. Tangu hiyo siku nikawa na shauku tu nataka kumtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 29, siku ya uchaguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ni kama tulinyanyuliwa tu kule pasipo na kujua kwamba tuna hela au hatuna hela. Tulitoka kule tukaja mpaka hapa nyumbani. Tumekaa, lakini kila nikisema kwamba turudi, roho inagoma. Kila tukisema kwamba turudi, moyo unagoma. Kumbe Mungu anatuhitaji. Mpaka sasa tulipokuja kuchukua maamuzi ya kuokoka, kuja kanisani. Baada ya kuokoka, mambo yangu yakaanza kunyoka sana.
Mambo yakaanza kunyooka.
Ndio, baada ya kujua hii madhabahu.
Ndio.
Ndio. Nikapata biashara. Kwanza nilienda kwenye eneo pale la kutafutia nifungue biashara. Nikakuta nimeshashikwa na mtu. Nikamwambia Mungu, kama mtumishi ametuombea tutapata biashara, naomba ili eneo nataka nikutumikie, ili eneo nipe mimi nifanye biashara. Ndio najiongelesha mwenyewe moyoni mwangu, nimekaa hapo. Basi nikawa nimenyanyuka kwa mara ya pili, nikamfuata huyo baba, akanipa eneo kirahisi sana wakati ilikuwa limechukuliwa.
Akakupa eneo kirahisi sana.
Aliponipa eneo tukawa tumeelewana, nikafungua biashara. Mwanzo biashara ikawa inaenda tofauti, yani mauzo yalikuwa sio mazuri. Ukaja ukapita ofisini kwangu hapo nilipofungulia biashara. Ukaniambia kwamba ninunue chumvi ya mawe niilete uje uiombee nimwage kwenye eneo langu la biashara. Nilichukua chumvi nikaileta ukaiombea, nikaenda kumwaga pale. Na mauzo yakabadilika sana sana, ndio nikaanza kuuza.
sana Ndio.
Ndio. Pia nilikuwa na tatizo jingine moja. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na changamoto sana kabla ya kuokoka.
Ndio.
Alikuwa na changamoto shuleni tangu nilivyomleta kumhamisha, alikuwa hajulikani shule. Haitwi jina. Yaani hajulikani kwamba yeye ni mwanafunzi wa darasa la ngapi au ni mwanafunzi wa shule gani. Ndiyo, nimebaki kuwa namuomba Mungu hivyo. Siku moja Jumapili hii iliyopita nikaja nikamweleza mtumishi hapa, nikamwambia na changamoto iko hivi na hivi. Alinishika tu mkono akaniambia ondoka, kesho nenda shule. Cha kushangaza, kesho yake asubuhi nafika shule namkuta binti yangu amepewa mtihani wa taifa anafanya peke yake. Na uhamisho umeshafika na kusajiliwa, kasajiliwa na amejulikana ni mwanafunzi wa darasa la 3. Ndio.
Ninawaambiaga nenda ukafanye kitu fulani, nenda huku husikilizi maagizo unayopewa na madhabahu. Amen. Mimi nikikwambia nenda, nimeshamaliza. Ukienda kama umeamini inakuwa. Amen. Hello. Amen. Naomba nikuulize swali. Sawa? Unisaidie kunijibu. Katika pitapita zako zote hizo, umeshakuhusiana na mambo ya waganga kwenye kazi zako?
Mambo ya waganga nishai kwenda. Kipindi cha nyuma sana.
Ulienda kwa ajili ya nini?
Nilienda kwa ajili ya mambo tu ya mahusiano.
Mahusiano.
Ndio. Lakini nilipofika yule mganga aliniambia kwamba mimi sikuwezi, wewe kama unasali nenda kwa Mungu wako, kama wewe ni Muislamu nenda msikitini kamwombe Mungu. Kwa sababu aliniambia hivyo, hakutaka tu kunilia hela. Mimi alifika akanijibu hivyo, akaniambia kwamba wewe kama unasali nenda kanisani.
Ndio.
Ndio.
Sasa
Nikaja nikaenda tena kwa mtu mwingine. Ndio, sikuishia hapo. Nikaenda tena kwa mganga mwingine. Yeye hakusema chochote, akachukua pesa yangu na wala sikuona chochote.
Akala hela.
Ndio.
Ndio. Ile siku ulileta uchawi umepelekea kwenye biashara yako, si ndio hivyo?
Na hii hapa ni ya juzi kati sasa hapa nilipofungua biashara. Kwa sababu nipo kwenye madhabahu ambayo ina Mungu wa kweli. Ni mapema sana Mungu alionyesha.
Ndio.
Hiyo siku nimeshusha mzigo hapo wa mkaa. Usiku wake Magunia yote yakakatwa.
Yakakatwa.
Ndio. Yalipokatwa kukawa na karatasi, jina langu la ukoo kabisa la ndani ndio lililoandikwa kwenye karatasi, ndio, ambalo nilikuwa natumia nyumbani.
Jina la ukoo. Ndio.
Ndio. Limechorwa kwenye ile karatasi, wakamaliza wakachukua na yale
waliokata yale
vipisi walivyokata kwenye majunia wakachanganya mle, wakaweka na madawa na kimti fulani kikachorwa, kikachongwa mfano wa mtu, kikafungwa, alafu wakabinua kidogo cover ninalowekea mkaa pale, ndio.
kikawekwa wakaweka chini
Vingine vikawa vimetupwa tupwa hapo na jina langu likachimbwa likazikiwa pale Ndio.
na jina lako wakaingiza humo humo, kwenye biashara yako. Baada ya kuleta hapa tukaombea, biashara imekufa.
Nilikupigia simu nikakueleza, baba, nimekuta hivi na hivi ofisini kwangu. Uliniuliza tu swali moja, unauza uuzi? Nikakwambia nauza, ukanijibu sasa unaogopa nini? Nikawa na imani, nikasema ni kweli Mungu yupo, kama ameweza kutuonyesha haya. Ukaniambia nilete, nibebe nije na mafuta ya taa. Nikaleta hapa, tukaja tukachoma. Baada ya kuchoma, kweli namshukuru Mungu,
biashara imerudi nyuma, imeendelea kuongezeka.
Inaendelea kuongezeka.
Chapia Yesu makofi ya shangwe. Wewe mtu amini wewe. Lao, amini Yesu yupo. Amini Yesu anaweza kukusaidia.
Baada ya kuona wameshindwa kwa hiyo njia, waliamua waje live sasa. Kuja kumuuliza, walimkuta mdogo wangu Sala. Wakamuuliza, hivi nyie huwa mnamwaga nini hapa? Ningali hata mkaa wenyewe haueleweki eleweki, mbona kila tukifanya kitu hamna matokeo? Ndio.
Sema fire.
Ilikuwa hivyo.
Hello. Mungu ni mwema. Kwa hivi upo kwenye mfungo.
Ndio.
Siku ngapi umefunga?
Tumefunga, tulianza hiyo hizi ulizotangaza siku 5. Tumekuja nazo mpaka Jumatano, tukaja tukaingia kwenye mfungo wa kufunga mfungo mkavu wa bila kula wala kunywa. Tumemaliza leo asubuhi.
Tumemaliza leo asubuhi.
Ndio.
Kutoka kwenye ubaya. Leo Mungu hadi kuwatengeneza. Leo Mungu anajisifia nyie. Amen. Nyie Yesu yupo eti.